Naam, nikukaribisha tena kwenye review ya pili. Sasa tuchambue moja kwa moja hii scene hapa ambayo inamuonyesha Kevin akiongea na rafiki yake Nelly. Unajua bwana, katika tukio lililopita liliweza kumchanganya sana Nelly kwenye episode iliyopita ile, baada ya kumuona Maya akinyatanyata kwenye nyumba yake. Moja kwa moja picha aliyoichukua aliyokwenda nayo Mr. Nelly alifikiri labda binti hawezi kulala, yani kifupi ni kwamba anamfikiria, anampenda na ndio maana anakuja usiku wa manane kumwangalia nyumbani kwake, bila ya kujua kwamba binti alikuwa amekuja kupeleleza kuhusiana na rafiki yake Pipi kutembea na Nelly. Sasa ushauri ambao Mr. Kevin ameutoa kwa Nelly umenifanya niamini kwamba Kevin anatumia akili yake kubwa sana, na ndio maana mademu wanashoboka kwake, kwa mfano Tina pamoja na Zuu. Sasa sikiliza akili kubwa aliyoko nayo Mr. Kevin, ni kama vile alishuhudia akili ya binti ambayo wanamuita Maya. Maya tunafahamu kwamba alikuwa amekuja pale kuweza kumchunguza Nelly kama anatembea na Pipi. Sasa Mr. Nelly aliweza kufikiria labda Maya amekuja pale kwa sababu amemmisi. Sasa kwa hali ya kawaida ni lazima utaelewa hivyo hata wewe, na tungetarajia kwamba Mr. Kevin pia kwa kuwa hakulishuhudia hilo tukio anaweza akakubaliana na maamuzi ya Mr. Nelly ya kwamba Maya aliweza kufika pale nyumbani kutokana na kwamba amemisi. Sasa angalia akili kubwa aliyoko nayo Kevin, angalia ushauri ambao amemwambia rafiki yake Nelly. Ni kwamba Kevin amejaribu kuunganisha matukio. Baada ya muda uliopita ni kwamba binti ambaye anaitwa Pipi aliweza kuja hapo nyumbani. Sasa baada tena ya muda kidogo kupita akaja Maya. Hapo moja kwa moja Kevin akapata picha na kugundua kwamba Maya huenda ameshaanza kugundua kwamba rafiki yake Pipi anamsaliti kwa Mr. Nelly. Sasa hii ni akili kubwa ambayo Mr. Kevin ameweza kuitumia na kumwambia Nelly kwamba asijisahau akafikiri kwamba Maya amekuja pale kwa ajili ya mapenzi, yani amemiss. No, ajue kabisa kwamba huenda yani kuna sintofahamu pale, maybe binti alikuwa anamfuatilia Pipi, na hii hapa moja kwa moja inamaanisha kwamba Maya bado ana mapenzi kwa Mr. Nelly. Sasa anachotakiwa kufanya hapa ni kuchukua ushauri wa Mr. Kevin. Kuna maneno mazito ambayo Kevin alimwambia Nelly. Amemwambia kwamba aachane na tamaa kabisa. Yani kiufupi ni kwamba ukijaribu kumwangalia Mr. Nelly ana kitu ambacho kinaitwa tamaa, kwa sababu mwanamke hawezi kukuganda kama wewe mwanaume hutaki akugande. Yule binti Mr. Nelly anao uwezo wa kuweza kumfukuza kwenye maisha yake, lakini kutokana na kwamba mwamba naye ana shida zake, anajirahisisha sana kwa binti ambaye wanamuita Pipi. Hiki ni kitu ambacho Kevin anakikemea sana. Lakini pia kuna tukio ambalo limeweza kutokea kwenye sini hapa, ni tukio kubwa sana. Mama yake na Tina, mpango ambao wanauandaa ni kuweza kumtumia binti ambaye anaitwa Zuu kuweza kutenganisha ndoa ya Tina pamoja na Mr. Kevin moja kwa moja. Ukijaribu kuangalia ni kwamba ile ndoto ambayo Zuu aliweza kuiota pale mwanzoni kabisa akiwa amelala na Mr. Kevin inaweza ikawa inaleta maana hii hapa. Huenda kile kitu ambacho kiliotwa na Tina kinaweza kikatokea kweli, kwa sababu mama jinsi anavyoongea hajatuweka wazi ni plani gani ambayo yuko nayo. Huenda wanaweza akamtilia kitu chochote kwenye chakula ama kwenye kinywaji Mr. Kevin ili aweze kupata usingizi, na moja kwa moja iwe ni namna nzuri ya kuweza kulala na Zuu, then at the end of the day binti aje kufumania tukio zima hilo. Na hii hapa haitakuwa sababu tena ya kumfanya Tina aendelee kumng'ang'ania mume wake Kevin. Sasa nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni mpenzi wa tamthilia hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Bado Natafuta, usisahau kubonyeza neno subscribe kabisa, kwa sababu ukisubscribe kwenye channel hii moja kwa moja utakuwa unaonyesha upendo na kusapoti kazi zangu, ndugu mpenzi mtazamaji. Lakini nikwambie tu kwamba tutaendelea kutoa tamthilia mbalimbali, reviews na analysis, yani uchambuzi pamoja na utabiri wa matukio ambayo yanaweza kuja kutokea hapo mbele. Sasa leo ilikuwa ni kidogo tu Mr. Nelly aweze kufumaniwa na binti ambaye wanamuita Maya. Maya kwa sasa anahitaji kujua ukweli, lakini kutokana na tukio ambalo limetokea hapa, sidhani kama ataendelea kumfuatilia Mr. Nelly na kugundua kwamba anatembea na rafiki yake ambaye ni Pipi. Moja kwa moja hapa kitu kinachokwenda kupelekewa kule kwa binti ambaye wanamuita Rosie ni kwamba hataaminiwa tena na Maya. Najua kuna vitu viwili ambavyo vinawafanya watu wawe vipofu na wasiweze kuona vitu ambavyo ni halisi. Yani kuna Kitu ambacho kinaitwa urafiki wa muda mrefu, lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa mahusiano ama mapenzi ya muda mrefu. Hivi vitu vinaweza vikampumbaza mtu na kumfanya asiweze kuona ukweli halisi. Sasa hiki ni kitu ambacho kinamtokea binti ambaye anaitwa Maya. Yaani kifupi ni kwamba anamwamini rafiki yake Pipi kupitiliza kuliko jinsi anavyomwamini ndugu yake Rosie. Sasa hiki ni kitu ambacho anatakiwa kuwa makini sana. Yaani kifupi ni kwamba anatakiwa aweze kutumia akili kubwa ya kufikiri, na anavyodai yeye anasema kwamba yeye ni msomi. Sasa hapo usomi unatakiwa utumike, agundue kabisa kwamba rafiki yake anamchiti. Lakini kwa nini afuatilie masuala yanayomhusu Mr. Nelly wakati hapo mwanzo tunajua kabisa alisema kwamba hataki tena kurudiana na Mr. Nelly? Yani kifupi ni kwamba hata kuja kumsamehe. Ni kwa nini anamfuatilia hivi? Hii inamaanisha kwamba binti ambaye wanamuita Maya bado anampenda Mr. Nelly na anatamani kurudiana naye. Hiki ni kitu ambacho wanawake wanakikosa kwenye maisha, yani kitu ambacho kinaitwa kumove on kwa mwanamke ni kitu ambacho sio simple sana. Yani kwa mwanaume ni rahisi kumove on, lakini mwanamke sio simple kama jinsi ambavyo tunaona hapa. Sasa ni ujumbe gani ambao umeupata kupitia tamthilia hii hapa ama episode hii hapa? Ni kwamba bado ni theme zile zile hazijabadilika. Kwanza kuna betrayal, I mean usaliti, lakini kuna hypocrisy nikimaanisha unafiki ambao unaonyeshwa na binti ambaye wanamuita Pipi kwa rafiki yake ambaye anaitwa Maya. Lakini pia kuna true love. True love inaonyeshwa kwa Mr. Kevin kwa mke wake Tina, yani anampenda japokuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye ndoa yake. Lakini theme kubwa kabisa ni marriage ambayo ni ndoa.